Wa Maweni ni jina, kwa majina mimi naitwa Marco Meta. Huyu nyumba hii iliyopata matatizo ni jirani yangu kabisa. Hakuna nyumba ambayo iliyotupishana, ni nyumba tuko majirani kabisa. Kilitokea, tuliona ni mwili wa marehemu. Wakati hiyo kazi huyo jamaa alipofanya, mimi wala sikusikia chochote. Nilikuwa ninachunga pale karibu na nyumba ya tukio. Kuna kijana mmoja anaitwa Heiti, kwake yeye ni shangazi. Yeye ni anafikaga pale, lakini kwa muda aliwahi kukaa pale, akawa ndio akaondoka kwa sababu ya ile vurugu vurugu na bwana wake, kwa sababu hakuna nyumba ya pili ambayo ya kulala, ndio maana akahama. Wanaishi, lakini aliondokaga mwanamke akatangulia kuondoka kwenda Glapo kwa bwana wa kwanza. Alipoenda akarudi. Kugombana ni jambo la kawaida. Asubuhi kukikucha wako salama, wanalima. Sasa yale nikiyaona ni mambo ya ulevi tu. Huyo kijana alipofika pale akafungua nyumba. Kwanza kabisa kabla hakufungua ile mlango, kabla hajafungua ile mlango, akaniuliza hao watu wako wapi? Nikamwambia mimi sijui. Akaenda kufungua mlango, akaja kwangu, bwana mzee, mimi niliona kitu fulani, ni nini? Akaniambia shangazi yangu leo iko hai kweli? Nikamwambia ah, ni kweli? Akaniambia ni kweli, nimeona damu. Nikamwambia hebu rudia bwana. Nikamuuliza kama mara tatu hivi. Nikasema kama una hakika tupige simu kwa viongozi. Akaniambia sawa. Ndio nikapiga simu tukaongea na mwenyekiti wa kitongoji. Ila sana sana ni ile ni pombe ndio inawaharibu, kwa sababu asubuhi wakikucha kukikucha wako vizuri, hautatambua kwamba wamegombana. Nipo subiri viongozi, ndio tukaingia nao, ndio nilipoangalia maiti ya huyu amekatwa shingo na mkono.
Mimi ni Yasini Shabani, jirani wa mtu aliyefanya tukio. Naitwa Rajabu Shabani. Haya maisha hiyo ni kidogo, kuna uasi, kuna kitu kama kuna undugu. Hawa watu maisha yao sana sana kitu kinaokosa ilikuwa pombe. Kila siku kila siku walevi. Baba na mama wote ni walevi. Sasa wakisha kunywa lazima jioni inakuwa kuna mgogoro wa hapa na pale ambao usioishaga. Wanaweza wakagombana leo usiku, kesho maisha yaendelea vizuri. Ni watu ambao kwa kusema kweli tumeshawazoea hali yao jinsi ilivyo. Hata jamii kwa ujumla kama utauliza itajulikana ni hivyo hivyo. Ndio vile. Kwa hiyo ina maana hata kama ukiita wazee wanaweza wakasuluhisha kwa leo tu, wakimaliza tu hapo wakaenda kunywa pombe wakirudi, hali ni hiyo hiyo. Mpaka itokee usiku wa tukio, mimi nilikuwa na huyo huyo mtuhumiwa. Walikuwa pale kwangu, walikuwa na mimi nimeumia mkono, walikuwa wanasaidia saidia kukata mashimo. Tukamaliza wote kama kawaida. Walikuwa na mashimo, kata mashimo, panda mahindi. Sasa walipotoka pale tumemaliza muda wa saa 2 asubuhi, akaenda nyumbani. Kurudi saa 7 akachukua yule mzigo nilioahidi kwamba mimi nitawapa na akaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, mimi hali yangu mkono ilikuwa inasumbua sumbua. Mimi nikakaa nyumbani sijatoka. Sasa kumbe usiku huo huo ndio akafanya tukio hili. Mimi kuja kusikia taarifa ni muda wa saa 10 baada ya watu kupewa taarifa, ndio nikasikia kwamba pale pale kwa Rajabu ndiko hivi, ndio nikaenda. Sasa kufika ndio tukashuhudia kweli Tukio limetendeka hivyo. Tulipofika pale kwao pale nyumbani kwake kwa marehemu tuseme, ni mimi kwetu watu wamejaa. Sasa inabidi niingie ndani na mimi nishuhudie kweli kweli tumekuta amekatwa panga shingoni na sehemu ya taya hapa na vidole vidole, wakati labda walikuwa wanasumbana hivi, kuna alama tatu za panga.
Mi naitwa Zakaria Serea, mi ni mwenyekiti wa kitongoji cha eneo hili wao watu waliopata matatizo, kitongoji cha Maweni A. Kweli marehemu, familia nyumba ile kwanza walikuwa hawakai vizuri. Kwanza mama kuna muda anapotea hata miezi mitatu, nasikia anakaaga Galapo, nasikia kule ana bwana mwingine, sijui alikuwa huyu ni bwana wake wa pili. Wa kwanza kabisa yuko Galapo, nasikiaga hivyo. Lakini sasa maisha yao kidogo kidogo ni kwenye unywaji. Utafutaji, maisha yao utafutaji ni kwenye vibarua. Kweli, na wakipata wanaonja, mara wanagombana. Ila sasa kila mmoja pale ni mbabe, kwa sababu hamna hata anayeleta lalamiko. Mama huwa unamkuta tu wameshindwana kwa muda, ameondoka kwa binti wake, sijui binti yuko Galapo huko. Lakini sasa nirudi kwenye siku ya tukio sasa. Ilikuwa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Tukio hilo alifanya usiku wa saa, yeye mwenyewe ni baada ya kumkamata si akatuambia sema kazi hiyo nimefanya saa 7 usiku. Saa 7 yeye. Baada ya kufanya hiyo kazi akaondoka. Aliondoka tena ni alfajiri ya saa 11 yeye anavyosema. Baada ya kwanza alikuwa hajitambui, kwanza yeye ni mlevi vile vile amelewa wakati wanagombana wote walikuwa wamelewa. Adai mwanamke naye alikuwa anataka kumpiga, ameshikashika hata sehemu za siri. Anasema nitafuta fimbo hata nimekosa. Akabahatika kushika panga. Sema nimepiga tu moja jamani. Nikamwambia hivi kweli roho ya design hiyo inakufikiaje baba? Huyu ni mzazi mwenzako. Panga kabisa unashika kama mnyama wa porini unamkata. Sema jamani nimechoka bana na usumbufu wa huyu mama. Wacha mimi nikapumzike. Haya ni maelezo wakati tumemkamata, lakini nirudi kwenye labda ilikuwaje mpaka tumepata taarifa. Taarifa bana, ilikuwa siku ya Jumatatu, kulikuwa kuna kikao cha serikali hapa ofisini. Ilikuwa kwenye saa 7:30. Nimetoka nimefika hapa katikati hapa ndio simu inaingia. Nimetafuta na huyu mzee jirani. Kidogo naangalia simu, mbona hii namba ni namba geni? Ilikuwa sijajua kama ni namba yake. Imeishia na 70, nikatafuta, amenitafuta nikampigia. Nani? Mimi mzee Masawe. Sasa nikampigia, shida nini? Bwana yeye hapa kwa jirani yangu. Mbona leo hata hawajafungua hata kuku? Churu zinalia ndani, hao watu wako wapi hata hawaonekani toka asubuhi? Nikasema kuna nini kwani? Hamna mtu, hamna mtu. Sasa kuna shida gani? Simuangalie, yenyewe si majirani, angalieni hapo kuna nini? Hasa kidogo kuna shangazi yake. Shangazi yake na yule marehemu ambaye ni kijana mkubwa tu. Akawa ameenda kufungua mlango. Kufungua mlango si akakutana na damu, naye akakimbia. Akasema, asema mwenyekiti njoo bana, sisi hatuwezi kuingia pale. Mbona nimeona kama damu? We njoo. Sasa nilivyosikia hivi, nikasema jamani, naweza ikawa kuna kitu imetokea. Kwa vile nimefika hapa, ngoja nifike ofisini nikatoe hata taarifa hizi, wajumbe si wako kwenye kikao. Akasema wacha nikatoe taarifa. Nikafika pale ofisini kweli, nikawaachia huo ujumbe, mimi nikarudi. Nilivyorudi moja kwa moja nikashika rodi Nikapanda pikipiki mpaka kule nyumbani kwao. Kufika pale kweli nimekuta huyu mzee na yule shangazi, sijui kuna nani, kuna vijana wako pale walikuwa wanachunga. Tulikuwa nao pale. Tukafungua mlango si ili tujue. Tulipofungua mlango kweli mtu alisha, yani yale sio madamu. Mpaka kwenye ile chumba kidogo kuna shuka zimepangwa hivi kama pazia hivi. Shuka ile ni nyeupe, yani imekuwa ni damu tu. Nikasema hili ni libaya. Hapo hapo nikapiga simu ofisini. Jamani, tukio ni kweli, mtu huyu hayupo, amekatwa shingo. Japo kuna jiaba inamkingiliza ile shingo ikoje, lakini hatujaisogelea, lakini inaonekana lilikatiwa kwa hapa. Hii mfupa ilivyokatwa sasa shingo limeshuka hivi chini, kichwa imeshuka hivi. Alafu hapa mbele kuna jiaba sasa kidogo, akailalia kidogo hivi. Haya. Nikaelezea hivyo, serikali ikaahirisha ile kikao, tukaja wakapandisha kule juu wote. Na wananchi habari imesambaa, tukakusanyika pale. Hatimaye mpaka tukapiga simu, mtendaji kapiga simu kituo cha polisi, polisi wakaja. Pewa saa 7:30.
Yaani ya mchana siku ya Jumatatu.
Sikulikuwa hamna mtu pale. Yule kijana yani pale si ilikuwa hamna mtu na hamna aliyejua labda hapa kuna nini. Ni baada ya hao wanaochunga ng'ombe mle karibu na nyumba ile kusikia kuku hata wanalia ndani. Kuna nini leo, mbona hata kuku haijafunguliwa, kuna shida gani? Sasa hiyo kitu ndio ikashtua watu. Ndio hizo taarifa kuja kwangu, hatimaye na mimi nikatoa ofisi ya kijiji. Amezikwa jana kule, alizikiwa kule kwa bwanake yule wa kwanza. Lakini shida ile naye inaletwa na changamoto ya unywaji huu wa pombe. Watoto wangapi jamani? Wanne. Wanne. Wa kiume huyu moja. Januari hii ana 60. Ndio amepokea hiyo 60. Mama anaitwa Angali Pakani. Ni kweli sasa hivi tumeshaunda mpango wa kufuatilia hizi pombe haramu hizi zitokomee kabisa ndani ya kijiji. Hususan kijiji kizima, sio kitongoji tu, kwa sababu kweli akili za pombe kidogo inampeleka binadamu vibaya vibaya sana. Hata yeye tulivyomkamata, hata anadiriki kusema ajui alifanyaje vile, anajuta, anasema ni pombe. Unaona, ni pombe. Mimi mwenyewe ndio niliyemkamata huko mlimani nikampeleka kituo cha polisi Mbulu. Baada ya raia wema kunipigia simu, bwana yule mbona na tunamuona yule jamaa aliyefanya tukio huyu huku kwetu anapita na umbo wake, mbona ni mwenyewe? Kwa sababu hapa si majirani, hivi jiji si vijirani. Kule Mbulu watu wa kule wanakujaga huku. Sasa kidogo nyumba yake iko njiani, watu wanamfahamu. Sasa kuna mama moja anamfahamu, ndio akatoa hiyo taarifa kwamba mbona amepita leo asubuhi. Hiyo taarifa sasa tulivyopata, tuka bahati nzuri kuna jamaa wa huku kuu kwao ilikuwaga kule. Nikamtumia kama mtu wa kutusaidia kule kwa mawasiliano ili atupatie watu angalau wamzuie tumkute. Na kweli tulifanya mawasiliano, watu wakapatikana, wakamzingira, tukamkuta yuko salama na hata hajaguswa na hajasumbua na yeye. Kweli baada ya sisi kufika pale, usalama wake tukampeleka kituo cha polisi Mbulu. Baada ya kuwasiliana na kituo hichi cha Magugu, akasema kwa vile kituo cha Mbulu kiko karibu, pelekeni huko ili arabi yake ikiwa tayari ataletwa. Mimi nilikuwa naomba hata wamama wasiwe wepesi sana kusaliti waume zao, kwa sababu hata nikiangalia hizi nyumba mbili za huku na huku kidogo inachangia kuwa chanzo cha vurugu, kwa sababu akiwa huku ni kama vile sasa hayuko tayari kuishi na huyu, ni kama yuko mguu pande, huku na huku yupo, ukimkera huku anahamia huku. Sasa kidogo hata mimi nawaambia wamama Kijana wa watu, siku mnaoana mnapendana, leo mtu umezaa naye una familia na yeye, alafu unamgeuka, hata kwenye maisha yake ni hatari. Mi hata hili nimeniona kidogo ni kama naye ni kisababishaji.